Studio unaweza kuendelea.
Tunakuomba e Mungu umjalie pumziko la milele mpendwa wetu Faustini.
Pole sana wanafamilia, pole sana viongozi wetu wa serikali na chama, poleni watu wa kada ya afya, vijana wa itifaki, mwelekeze wanafamilia mahala pa kuketi. Wanafamilia, tuingie moja kwa moja mbele kabisa upande wa kulia. Mbele ukiwa unaingia sasa ni upande wa kushoto. Wanafamilia, upande wetu tulioandaliwa moja kwa moja ni upande wa kushoto. Wanaoingia ndani ni mama, mke, watoto kwa sasa na wadogo wa marehemu. Wanafamilia wengine tukiingia upande wetu wa kushoto na kukijaa basi upande huu wa kulia, nyuma ya viongozi wa dini.
Tutakuwa tunasogea nyuma.
Wapambe wa bunge wanafikia hatua rasmi sasa ya kuweza kutoa mwili ndani ya gari, na watakapoanza marching tutaombwa tusimame wote tulioketi, na wale tuliosimama tubaki tumenyanyuka hivyo hivyo. Maandamano, utaratibu ni ule ule kama ilivyokuwa Karimjee, msalaba ukibebwa na mtoto wa marehemu wa kiume na nyuma picha ya baba ikiwa imebebwa na binti wa marehemu Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Sasa niombe tunyanyuke kwenye viti. Ama kwa hakika maisha ya binadamu, andika neno la Mungu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake duniani zinahesabika. Leo Daktari Engelbert Faustin Ndugulile unaingia nyumbani kwako ukiwa umebebwa. Poleni sana viongozi wa chama na serikali, poleni wapiga kura wa jimbo la Kigamboni, poleni vipenzi vya Daktari Faustin Engelbert Ndugulile, hili halivumiliki. Studio unaweza ukatusindikiza wakati mwili unaletwa na wapambe. Tulie, lakini tulie kwa matumaini. Poleni sana wana Kigamboni. Leo mbunge wetu anarudi nyumbani akiwa anabebwa na wapambe wa bunge. Jembe letu. Wanaosindikiza mwili ndani ni viongozi waandamizi wa serikali na bunge, wengine wote tubaki kwenye nafasi zetu. Wanaosindikiza mwili ndani ni viongozi wa serikali, viongozi waandamizi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na baadhi ya wanakamati kamati ya maziko. Wengine tuendelee kuwa tumenyanyuka kwenye viti mpaka nitakapotangazia tuweze kuketi, tubaki tumesimama hivyo.
Ameumaliza mwendo, amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ame
Studio. Waombolezaji, mwendelezo wa kuleta mwili hapa ni mwendelezo wa ratiba ya taifa iliyokuwa ikifanyika pale Karimjee, iliyokuwa ikiongozwa na Mhashamu Askofu Msaidizi Jimbo Katoliki Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Musomba, akiongoza ibada ile ya misa na mapadre. Na katika muunganiko huo wa watoa faraja, aliyetuongoza leo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Alituongoza pia hata kwenye kutoa heshima za mwisho, na ndio maandamano yakatoka Karimjee na sasa tumepokea mwili hapa. Ndugu zetu tuliotoka Karimjee, poleni sana na ratiba hiyo, na ndugu zetu wengine ambao tuko hapa, poleni sana, nasi kwa pamoja tunaunganisha nia zetu kwa ajili ya kuomboleza, na baadaye tutashiriki chakula cha pamoja itakapofika saa 10 jioni. Tupeane pole sote kwa msiba huu mzito, na kwa sasa tafadhali tuendelee na maombolezo. Nitarejea kwa matangazo endelevu. Tumsifu Yesu Kristo.